We piga ripoti, lakini hiyo mtu akiwa hivyo usiguze, number one. Number two, usikate hiyo kamba kama ni mtu mwenye amejinyonga na kamba.
Akae hapo hapo.
Akae hapo tu, na kama ni mtu mwenye amekunywa sumu ama nini, ile kitu umepata hapo mahali usiguze. Kama ni hiyo chupa ya rat and rat, wachana naye ikae hapo. Kama alikuwa ameshikilia kwa mkono, usitoe uweke kando, wacha ibakie kwa hiyo mkono. Tumeelewana watu ya Miuine?
Kifo cha mwenzetu Isaya ambacho kilitokea kutokana na kujinyonga mwenyewe, kajitia kitanzi. Na shida yenyewe, na napata habari kwamba alikuwa mgonjwa, na nakumbuka wiki hii kama Jumanne hivi tulipatana naye siku ya Jumanne, akaniambia amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana. Tukaongea, akaniambia anapelekwa hospitali Mutuati. Ndiposa leo nikasikia kwamba asubuhi aliraukia kumkatakata shemejie, bibi ya ndugu yake, na baada ya hapo akaja pia akajitia kitanzi. Na vile ninavyosikia ni kwamba alipokuja akitoka nyumbani baada ya hayo maafa, baada ya kumkatakata huyo shemeji yake, nasikia alikuja akiomba kamba akitaja kwamba anataka kuitumia kufunga majani ya mbuzi. Lakini baadaye alipokosa ile kamba, akaenda akatafuta uzi wa seng'eng'e, akaja akaingia kwa shamba, ndio sasa akautumia kujitia kitanzi. Ni vijana wa nyumbani hapa kwa Kalunge ndio kijana alimkuta ananing'inia, akajaribu kumsaidia. Ile kujaribu kumsaidia ikawa bado hakuwa amefariki, lakini alikuwa hali mahututi. Baadaye aliposhuka muda kidogo akaaga. Ndipo kisa kilianza hivyo, na pole sana kwa familia na pole kwa watu wa kijiji hiki kwa maafa ambayo na mauti ambayo tumeweza kukumbana nao.